Hey YouTube, karibu tena channel yangu. Kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace. Okay, naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Na chaneli hii inajihusisha na vitu mbalimbali, lakini kitu kikubwa sana ni urembo wa nywele. Yaani tunahakikisha nywele zako zinakuwa vizuri sana. Na kama wewe ni mwenyeji, karibu tena. Leo nimetia kitu ambacho mnajisahau sana, lakini kina matokeo makubwa sana kwenye ukuaji wa nywele zako. Yaani unaweza kukiona ni kitu kidogo, lakini kina matokeo makubwa mno. Yaani nitakuelezea na mifano fasaha ili uweze kuelewa, ili siku nyingine au ukimaliza kuangalia hii video usipuuzie tena hicho kitu. Napenda sana, napenda nywele zangu ziweze kukua, ziweze kuwa na afya. Kama mimi hapa sinaga asili ya nywele, lakini sasa hivi nina uwezo wa kuzifunga nikazikunja nikazikunja ni zimekua. Kwa hiyo na nyinyi na imani mtapata matokeo mazuri. So video hii ungana na mwanzo mpaka mwisho uweze kunufaika na kila point. Okay guys, kwanza niwaambie tu kitu. Watu wengi mnafahamu kwamba, na ni kweli pia, ili nywele ikue inahitaji steaming, mafuta, labda inahitaji sijui protein treatment, unyevu, si ndio? Lakini kitu kikubwa ambacho kinahitaji nywele zikue nini? Ni unyevu, si ndio? Yaani bila unyevu unaweza ukaweka steaming za aina zote duniani, nywele isikue kama ikakatika kirahisi sana. Kwa hiyo unyevu ndio kila kitu kwa ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo video hii ya leo nimewaleteeni vitu ambavyo mnajisahau katika milo yenu, yani chakula chako cha asubuhi, mchana, jioni, cha kila siku, ambavyo vitaweza kusababisha nywele zako ziweze kuwa kwa haraka sana. Unaona eh? Tena vinakuza nywele zaidi hata hivyo vitu vingine vyote. Kwa hiyo guys, ungana na mwanzo mpaka mwisho uweze kuona ni vitu gani hivyo, ni vyakula gani, namna ya kuvitumia na ni kwa nini. Naenda kuelezea katika video hii na imani utaelewa. Okay guys, tunaanza. Ili nywele ikue inahitaji nini? Inahitaji unyevu. Unyevu ndio maana tunachukua maji, tuna spray kwenye nywele zetu ili zipate unyevu. Pia tunachukua leave condition tunapaka ili ule unyevu wa maji uendelee kutunzwa kwenye nywele zetu. Lakini mnajisahau kwamba unapokuwa unakunywa maji mdomoni mwako, si ndio? Unakuwa umepata ule unyevu wa moja kwa moja. Yaani mwili mzima unakuwa moisturized, unapata unyevu kwa haraka. Yaani tofauti na ile umepulizia tu maji, ukitembea juani ataisha kirahisi. Lakini unapokuwa umekunywa glasi zako hata 8 kwa siku za maji, unyevu ndio utabaki kwenye mwili wako wote. Unaona eh? Unyevu, unapokunywa maji mengi, ngozi yako pia itakuwa moisturized. Yaani kuna zile bakteria ambazo sio necessary zitakuwa zinaondoka, yani maharara, machunusi vinaondoka vyote. Na nywele pia ni vile vile, unapokuwa unakunywa maji mengi, nywele zako zitatunza unyevu ndani kwa ndani kwa muda wote. Unaona eh? Kwa hiyo yani unaweza kuwa unajispray maji kila siku, lakini pia unasahau kunywa maji mwilini, mwili wako unakuwa mkavu. Yaani jitahidi sana kunywa maji kiukweli. Yaani unyevu ambao tunaunywa kwa kutumia maji ule wa ndani ni muhimu zaidi ya unyevu ambao una spray hapo nje. Kwa hiyo tujitahidi sana kunywa maji. Na binadamu wa kawaida anatakiwa kunywa glasi 8 kwa siku, si ndio? Hata kama ni ngumu kunywa 8, basi jitahidi hata unywe 5 tu za maji. Zitakusaidia sana kuanzia afya ya ngozi yako, utaona mabadiliko, utaona nywele zako zinakuwa nyevu, yani zinapata unyevu ule wa ndani kwa ndani. Unaona eh? Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekuja kuwakumbusheni. Okay guys, kitu cha pili ni kwamba tunajua au tunafahamu wote kwamba ili nywele ikue inahitaji kupata protein treatment. Na nywele ambazo zinahitaji kupata protein treatment ni sana sana ni zile nywele ambazo zimeharibika sana, nywele zenye high porosity, nywele ambazo zimeharibika na dawa, zimeharibika na bleach na vitu kama hivyo. Inahitaji, kwa sababu nywele inapoharibika inakuwa imepoteza protini, kwa hiyo inahitaji urudishe protini, uiwekee protini ya kutosha ili iweze kupata afya yake tena, afya ambayo imepotea. Kwa hiyo sisi hapa akilini mwetu tushakariri kwamba ile protini ambayo tunaweka kichwani inatutosha. Hapana, ile protini haitoshi. Yaani tunaweka tu kwa sababu hatuna namna, lakini protini ambayo unaila mdomoni inaingia mwilini kufanya kazi, inaenda kurahisisha ukuaji wa nywele zako kwa haraka sana. Na imani wote mnafahamu vyakula vya protini jamani, ingawaje ndio vyakula ambavyo vina gharama, lakini kuna vingine ambavyo ni bei rahisi tu.
Ya, vyakula vya protini ndo kama nyama, misamaki, si mayai, hata maharage pia ni protini. Yaani ni vyakula ambavyo ni vinapatikana mara kwa mara. Unaona? Basi katika mlo wako at least hata upate protini moja tu kwa siku. Kama ni mchana basi ukila hata kisamaki kiduchu, au jioni ukala maharage au kala nini, yani make sure tu unapata protini kiukweli. Protini ni muhimu sana kwa ukuaji wa nywele zako, kwa sababu utaishia kuweka hapa protini juu, lakini baadaye utaiosha, si ndio? Ukishaiosha itaweka tu kidogo, lakini ile ambayo ni mwilini itakaa muda mrefu, itakuza mwili wako wote vizuri. Nywele zako zitapata protini ndani kwa ndani na zitakuwa vizuri, tofauti na swala la kuweka na kuosha. Unaona eh? Kwa hiyo guys, nawakumbusheni tu tujitahidi katika milo yetu, basi hata mara moja kwa siku tupate mlo mmoja wa protini, kwa sababu ni nzuri sana kwa afya, ukuaji wa miili yetu, na mwili ni pamoja na nywele, na nywele zako pia zitakuwa vizuri. Na imani mmenielewa kwa hilo. Okay, tunarudi tena. Yeah, kuna watu pia tunajua kabisa kwamba steaming ni muhimu sana kwa ukuaji wa nywele zetu. Yaani bila steaming inakuwa ni ngumu kukuza nywele zako, kwa sababu steaming ndicho chakula cha nywele. Na vitu vya steaming na imani wote mnafahamu, sijui parachichi, ndizi, sijui nini, vitu kama hivyo vyote steaming na imani wote mnazifahamu, na nyingi sana ni matunda. Sasa unavyokuwa unaweka steaming pia tunarudi pale pale, mwisho wa siku tunaosha nywele zetu. Steaming ambayo ya kichwani inabaki kidogo sana, si ndio? Lakini je, una utaratibu wa kula matunda kwenye mwili wako? Kwa sababu unavyokula inaenda kufanya kazi mwili mzima, na nywele zako pia zinafanyiwa kazi ndani kwa ndani. Afu inapatikana ndani kwa ndani. Je, tunakula matunda vizuri? Yaani kweli kuna matunda ambayo kweli everywhere mnapata hayo matunda. Si kwa mfano maparachichi, maembe, ndizi zipo kila sehemu. Sawa, uchumi sometimes unakuwa una shake shake, yani sometimes hata kupata matunda ni shida kikweli kwa baadhi ya sehemu na sehemu. Lakini sasa tunahitaji kukuza nywele zetu, basi at least mara moja moja tunapata matunda hata yale ya bei rahisi. Nyumbani najua kuna miti sehemu zingine za matunda. Yaani tusichukulie matunda kama kitu simple, tunapaka tu kichwa. Kama una uwezo basi tuseme hivi. Kama una uwezo wa kununua parachichi na kupaka kichwani na ndizi na asali, sio ukachanganya na manini, basi pia nusu parachichi uweke, nusu ule. Sio unaweka parachichi zima. Kama ni ndizi basi nusu uweke, nusu ule. Kama ni asali pia una tabia kulamba, ili virutubisho vingine viingie ndani viweze kusaidia ukuaji wa nywele zako ndani kwa ndani. Na imani mmenielewa mpaka hapo guys. Okay, basi vyakula vingine ambavyo vinasadikika kuwa vina kuza nywele kwa haraka sana ni vyakula vya jamii ya maharage. Vyakula kama maharage yenyewe, kunde, sijui dengu, yaani vyakula, yaani zile mboga mboga jamii ya maharage zile, yaani zina possibility kubwa ya kukuza nywele zako. Choroko, sijui mbaazi, wala hata Kigoma na imani mnazifahamu vizuri. Vitu kama hivyo, yaani ndo vinakuza, yaani vina ile virutubisho vyote vya kukuza nywele zako kwa haraka. Pia kitu kingine, hata mkienda kutafuta sasa hivi material sehemu mbalimbali mtaona maboga. Sio majani ya maboga, lile boga tunda lile boga lina pia linasadikika kwamba linakuza nywele kwa haraka. Kwa hiyo yani unatakiwa at least, yani ina vile virutubisho ambavyo ukila ni virutubisho muhimu kwa ajili ya utunzaji wa nywele zako. Kwa hiyo at least mwe mnakula maboga mara moja moja. Yaani maboga ni chakula adimu sana, lakini ukipata basi kula kwa sababu ni muhimu kwa afya yako. Lakini hivi vyakula vya jamii ya maharage ni vingi, vinapatikana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tujitahidi tukula kwa ajili ya afya zetu. Okay, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani hamtopuuzia. Kama tulivyosema, kama umeosha nywele basi umeosha nywele lakini na maji unywe. Kama umeweka protein treatment kichwani, weka yai na lingine tena ule. Kama umeweka steaming, pachika nusu nyingine tena ule. Maharage kula vizuri. Hivyo yani make sure unaweka pote pote. Hapo ndo utapata matokeo mazuri ya nywele. Na nakumbusha pia kwamba wengine wataambia bwana zitakuwa tu, hapana. Kuna watu ambao wana asili za nywele ambao yani hata hawateseki, waweke steaming wasiweke ni zitakuwa tu. Ila wewe mwenzangu na mimi ambaye nywele zetu mpaka tuzitesekee, tuzisumbukie, Jitahidi kufuatilia at least hata mambo machache kati ya ambayo ninayaongelea. Hautojuta. Mimi sina asili ya nywele kabisa. Yaani mimi watu ambao nimesoma nao mpaka leo wakiangalia nywele zangu wanashangaa, yani zimekuwa, yani nilikuwa na nywele zile za kimoja kimoja hivi. Yaani afu nyekundu mbaya hazikui, nilikuwa nasuka hata miaka 4 hata dalili ya kubana hazibaniki. Unaona? Nilipokuja kujielewa kwanza kutunza nywele zangu, jamani nywele zangu ni ndefu. Yaani kila mtu ambaye utaona anashangaa, hizo ndio nywele zako kweli? At least yani najisikia vizuri kwa sababu tu nimezitunza na nilikuwa sina asili ya nywele, kwa hiyo najisikia vizuri nywele zangu zinakuwa na ninazipenda. Kwa hiyo mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Msisahau kufuata mambo haya ambayo tumeelezea. Nawapenda sana, kwaherini.